Tumewaiteni hapa sisi tulio wawakilishi wa wateja wenye amana zao katika benki iliyo chini ya ufilisi wa Benki Kuu kupitia taasisi ya DIB, yani Deposit Insurance Board, nayo ni benki ya FBME iliyokuwa na makao yake makuu Kinondoni, Dar es Salaam, kupaza sauti zetu ili kilio chetu kipate kusikiwa. Benki hii ilifungwa mnamo mwezi Mei mwaka 2017 kwa madai kuwa nchi ya Marekani ilituhumu FBME tawi la nchini Cyprus kuhusika na utakatishaji fedha na kupelekea Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT, kusitisha huduma za kibenki katika benki ya FBME. Tokea kipindi chote hicho, malipo ya amana za wateja na wadai wengine wa benki bado hazijalipwa kikamilifu. Natumia neno bado hazijalipwa kikamilifu hadi hivi tunavyoongea, takribani miaka 8 sasa. Pamekuwa na kesi kadhaa ambazo zilipelekea malipo ya amana za wateja kuchelewa kulipwa, lakini hata baada ya kesi hizo zote kumalizika, pamekuwa na usiri na sintofahamu ya ulipaji wa fedha za wateja. Tarehe 29 Disemba 2023, DIB walitoa tangazo, na hili lilikuwa ni tangazo la pili. Ukiangalia kwenye website yao utaona pameandikwa public notice, ukiingia pale utaipata tangazo la kuongeza muda wa wateja na wadai wengine wa FBME benki kujaza fomu na kupeleka nyaraka muhimu ili malipo yao yaweze kufanyiwa kazi. Mbali na muda wa mwanzo, waliongeza tena miezi miwili toka tarehe 1 Januari 2024 hadi tarehe 29 mwezi wa pili 2024. Na nimesema hilo ni kwa tangazo la pili. Tangazo la kwanza lilitoka around November mpaka Disemba. Hili la Januari mpaka Februari lilikuwa ni tangazo la pili. Lilipotoka tangazo la pili, tukajua baada ya muda huo, yani baada ya Februari 29 2024, baada ya muda huo tukajua pesa itatoka mapema sana, lakini haikuwa hivyo. Baada ya vikao kadhaa na DIB, Deposit Insurance Board, walianza kulipa waliokuwa wateja wa benki mwezi Aprili na mwezi Mei mwaka jana 2024, na kiasi cha pesa za Kitanzania bilioni 8.67 kikawa kimelipwa kama asilimia 30 kwa wateja wote, na kwamba kiasi kingine cha kukamilisha malipo hayo asilimia 70 kingelipwa ndani ya miezi 6 toka siku ya kuanza malipo hayo kwa mujibu wa kanuni na taratibu zao za ufilisi. Lakini ukiangalia mwongozo wao wa ufilisi unatambua malipo yanatakiwa yawe ndani ya siku 90. Tunaigusa Benki Kuu maana ndiye msajili na msimamizi wa benki zote hapa nchini, na vile vile ndiye aliyempa madaraka na maamuzi DIB kuchukua majukumu kusimama kama mfilisi wa benki hiyo ya FBME. Hivyo kama wangeona hafanyi kazi vizuri, wangeweza kumkemea au hata kumwondolea mamlaka na kuhakikisha amana za wateja ziko salama. Hii kama haitoshi, gavana wa benki, yani gavana wa Benki Kuu ana nafasi kubwa kwenye bodi ya DIB, lakini naye hatuoni juhudi zake za moja kwa moja kuhakikisha kuwa jambo hili linamalizika kwa uzuri na kwa uwazi na haraka, maana hizi ni fedha za wateja wa benki na sio mafao au michezo ya desi au upatu, bali amana ambazo wao wateja wamejiwekea akiba, iwe fixed deposit au amana za akiba za kawaida. Tarehe 16 Februari 2024, Benki Kuu walitoa mwongozo wa ufilisi unaitwa GN namba 98 wa mwaka 2024. Hii ni Compulsory Liquidation Regulations. Pamoja na mambo mengine, inampa mamlaka BOT kuteua msimamizi wa ufilisi na kwamba DIB hatakuwa mfilisi pekee, na kwamba kazi hiyo inaweza kupewa watu wengine au taasisi nyingine yenye uwezo wa kusimamia ufilisi. Mwanzoni ilikuwa ni DIB peke yake ndo anayeweza kufanya ufilisi, lakini kwa sheria hii inaipa mamlaka BOT kuteua mtu mwingine, kuchagua mtu mwingine, kumpa hiyo kazi mtu mwingine na sio DIB. Tunapata ukakasi kama fedha hizi zipo kweli au zimeshaliwa na wajanja. Hapa lazima tuwe wawazi. Kwa nini tunasema hivi? Katika kikao ambacho DIB ilikaa pamoja na wateja walieleza kwamba kuna fedha zinangojewa kutoka Cyprus na kuwa kuna mgao wa kiasi cha 20% katika makusanyo ya Cyprus kitatumwa huku nchini Tanzania. Kamati ya wadai na kamati ya wateja haijui fedha kutoka Cyprus zimeletwa tayari au bado. Yaani pana usiri kupita kawaida. Pamekuwa na usiri mkubwa sana juu ya upande wa Cyprus. Hata kamati iliyochaguliwa kuwakilisha wateja wote wa FBME inayoongozwa na mwenyekiti Mzee Mbakireki imeshindwa kuhakiki wateja wa Cyprus, wakati huku Tanzania ndiko makao makuu ya FBME. Je, kuna wateja hewa au kuna nini kiko nyuma ya pazia? Kwa nini kamati isiruhusiwe kuhakiki majina ya wateja wa Cyprus kama ilivyofanywa kwa majina ya wateja wa Tanzania? Wafanyakazi wa benki upande wa Cyprus walishalipa stahiki zao. Narudia tena, wafanyakazi wa benki upande wa Cyprus walishalipwa stahiki zao muda mrefu, wakati wa huku kwetu bado hawajalipwa. Watoa taarifa walienda ndani zaidi na kusema kwa muda huo, yani Aprili 2024, wakati kikao kinafanyika, walikuwa wamekusanya kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 57. Nitarudia tena. Wakati kikao kinafanyika mwezi Aprili 2024, pesa ambayo ilikuwa imekwisha kukusanywa ni pesa za Kitanzania bilioni 57. Inafahamika na BOT wanafahamu, FBME Bank tawi la Tanzania wala tawi la Cyprus halikufungwa kwa kukosa fedha. BOT wenyewe walituhakikishia kuwa iko vizuri kifedha. Kwa nini sasa umefika muda wa watu kulipwa, iweje tena danadana za hapa na pale? Tunapaza sauti tukiomba msaada, tusaidiwe. Nikirejea malipo ya 30% yenye thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 8.67 yaliyofanyika kwa hesabu za kikawaida, ni dhahiri kwamba ili watu wote walipwe 100%, ili watu wote walipwe 100% zinatakiwa kama bilioni 30. Taarifa zimeenda hadi bungeni. Jambo hili limeongelewa na wabunge wetu kwa nyakati tofauti tofauti, na zaidi sana taarifa zimeenda hadi ubalozi wa Marekani kujua kama pesa zimekwama huko au la, bado hatujapata msaada. Tunaomba serikali sikivu na rais wetu mpendwa, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan aingilie kati jambo hili. Ni rais alichukulie kwa uzito unaostahili Kama janga la kitaifa. Maana ishu hii imechukua muda mrefu, takriban miaka 8, inagusa wateja wa benki kuu, wa benki ya FBME pamoja na matawi yake. Ilikuwa na matawi Dar es Salaam, matawi Mwanza, Arusha na Zanzibar. Lakini pia pamoja na kwamba ilikuwa na matawi katika maeneo hayo tofauti, ilikuwa na wateja sehemu mbalimbali Tanzania wakichukua mikopo. Kwa hiyo imegusa sehemu kubwa ya nchi yetu. Jambo hili limechukua muda mrefu sana na sintofahamu imekuwa ni kubwa sana, huku madhara yake yakiwa makubwa pia kwenye jamii. Kwa uchache, kuna wenzetu ambao wamepoteza maisha, wamefariki katika mapambano haya na wameacha fedha zao nyuma, na kuna wengine hali ya kimaisha sio nzuri, wameshindwa hata kupata chakula cha mlo mmoja wa kawaida kufuatia jambo hili kuchukua muda mrefu. Na zaidi sana kuna wenzetu wako vitandani kwa sababu mbalimbali, walitegemewa lao fedha zao ili ziwasaidie kwenye kujiuguza na kupata matibabu, waongeze siku, lakini jambo hili limechukua muda mrefu mno. Kwa uchache, wenzetu waliotangulia mbele za haki ni pamoja na Mzee Mansur Daya, nafikiri wengi wanamfahamu, Mzee Barongo wengi wanamfahamu, Mama Jennifer, Mr. Batia, huyu alikuwa anamiliki Modera Enterprise, Mr. Danji alikuwa anamiliki Brand House, Hassan Saidi Hassan, Mohamed Suleiman Saleh, huyu alikuwa anafahamika kwa jina la To, alikuwa anamiliki lile jengo ambalo FBME ilikuwa inalitumia kule Zanzibar, anaitwa Mohamed Suleiman To. Kuna Mheshimiwa Juma Shamuhuna, wengi wanamkumbuka. Wengine ni Rehema Kikuzi, Mzee Daudi, Mzee Shonga, Shabani Ulaya, hao walikuwa ni wafanyakazi wa benki ambao nao pamoja na kuifanyia kazi nzuri benki hii, lakini bado hawajalipwa stahiki zao, wamepewa tu nauli. Mtu unapewa nauli katika mazingira kama haya, uende nyumbani kwenu Ifakara, utarudi kudai hela zako? Unapewa nauli uende nyumbani kwenu Songea huko, utarudi kudai hela? Ni kama wanakusafirisha, nenda kafie nyumbani kwenu.